Bongo. Hiyo haiwezekani.
Wao wamekosea kumfukuza kocha.
Hayo ni makosa. Uhalisia ni kwamba ile management ya juu futa, weka chini, chukua vijana, weka pale. Unasikia? Ishu ya pili nianza kuona Simba inaanza kuzingua wapi? Kama unaikumbuka Simba ya Barbara. Yule mwanamke ni mwanamke tumuheshimu kwa sababu ni mwanamke wetu. Unaona eh? Ila yule mwanamke alikuwa ana akili. Sijasema kwamba Imani Kajula hana akili, anaye akili nzuri. Lakini yule mwanamama alikuwa anaitangaza Simba regardless color au regard kitu kingine chochote. Lakini yule mwanamke alikuwa anaitetea Simba sana. Lakini walivyoanza kuleta yale maneno, sijui amtoe Barbara, sijui amlete nani, wamsitishe nani, waje wamlete sijui Try Again, sijui Mangungu, ule ni uongo. Katika historia ya Bongo, hebu niambie historia unayojua wewe kama mwandishi ya Try Again. Niambie historia fupi. Hujui. Nipe historia ya Mangungu, hujui. Nipe Barbara, hata kama umeijua juzi, ila ni nzuri. Unaona eh? Ni nzuri, ina support mpira. Unakuja kutuletea wale wazee, umri unaenda, alichelewa kutafuta pesa anakuja kuipata leo. Unategemea sisi tufanyeje?
Vipi tumalizie sasa, pengine sasa hivi kikosi kipo chini ya mtu ambaye chini ya Seleman Matola pamoja na Daniel Karina.
Naam.
Pengine imani ipo kweli mpaka kocha mkuu atakapopatikana?
Matola sio kwamba simuamini, ni kocha mzuri. Hata ningeletwa mimi nikiwa nimestaafu soka au labda nimemaliza uchezaji, nikiletwa bado zile mbinu za kiuchezaji ninazo. Lakini je, wale wachezaji waliopo wanakidhi mahitaji yangu? Wanakidhi mahitaji ya leo? Sio kwamba wachezaji wa Simba waliopo sasa hivi karibia wote, mimi siwezi kuwaweka hata siku moja kwenye lawama. Wale wachezaji wamejitahidi sana. Leo hii umseme Chama vibaya, unamuonea. Mohamed Hussein ana miaka zaidi ya 9, I mean 10 plus akiwa anaitumikia Simba. Kuanzia mwanzo unamuona ana fight, anafia timu. Juzi tunapigwa 5 na mtani, unamuona kaumia pale ndiye anafia timu. Unamuona Shomari Kapombe anaumia anafia timu. Unaona eh? Njoo na wengine. Leo hii uje uniambie walaumu, hapana. Bro, wazungu wanakuambiaje? Age is a matter issue. Unaona eh? Age is a matter. Ukija kusema kwamba eti wachezaji hawajitumi, kama eti dondo tunazoziona eti kuna wachezaji wameirubuni timu, sijui amehongwa, sijui amefanyaje, ule ni uongo. Unamdefend Mangungu, mbona useme duka la Mangungu? Mbona useme akina Try Again? Unakuja kumsema Mwamba hapa hivi eti miaka 10 ndio mingi au ni siku moja? Miaka 10 si ndio mingi? Leo hii mechi moja eti ije mkosesha hadhi Kapombe, ije mkosesha hadhi Mohamed Hussein captain, the legend. Unatuambia nini? Hatuwezi kukuelewa. Leo hii mtani anatamba. Bro, nikitoka hapa hivi nikienda pale yani. Nikitoka pale Mwamba hata kama simfahamu, mimi natokea Ngoro. Unaona? Nakutana na Mwamba wa DSM hajawahi niona, ananiambia mtani umezingua. Sijazingua mimi shabiki, sijazingua mchezaji. Uongozi unatukera, unazingua, hautupi vitu vyetu. Mpira wa Simba aliyokuwa na uendeleza ni mchezaji mmoja anaitwa Pep Guardiola mnene. Leo hii tunakuja kuletea yule mzee. Mungu sawa msaidie tu. I mean huyu Robertinho analetewa mzee, mzee anatuletea pirakande bro. Tunaicheza sisi huko chini huko wale washikaji, sisi tunaenda kupunguza mwili. Mwili wote hapa na miaka 29 plus au 28 plus. Ule mpira wetu boom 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 ndio mzee anakuletea. Alafu uje ufananishe na philosophy ya Simba. Mpira wa Simba 1 1 1 1. Gusa nipe, fungua goal. Furaha ndio tulionayo hiyo, ndio tunaifahamu sisi.
Kwa pengine Mgunda sasa ni wakati wake.
Leo hii eti ule mpira unaopelekwa kwa Yanga, Yanga na ule mpira wa 1-2 unatoka wapi? Wakina Aziz Ki, wakina Pacome wanaonekana watu, Chama haonekani mtu. Lini? Ulishaiona wapi? Kutoka lini? Kwa hiyo wanayotulazimisha sisi kula pirakande, Mangungu, we don't need you. Try again, we don't need you. Please, Mohamed Dewji, look at this. Sawa eh? We are going to bear mad. Unaona eh? Tunaenda kuwa matope. Sasa kama timu inawashinda hawa, timu si ya hawa. Timu ni yetu sisi. Ukimuongeza mwingine mwenye maumivu na pesa yake ni Mohamed Dewji. Lakini waguso wakubwa ni sisi wenye nchi. Wananchi, samahani usije kaongea. Wenye timu ni sisi wenye nchi. Tunaomba hawa watu please waache. Mo aangalie vijana ndio wanaweza kuliangalia nini soka. Mzee abaki, mzee mwenyewe abaki Dewji. Hata kama anambia abaki Dewji ndio mzee.
Abaki tu peke yake.
Mpira tupe sisi.
Ushauri.
Hata kama mimi ndio mzee sasa hivi, mimi ndio kijana mzee, atupe sisi. Aone mpira unavyoenda.
Ushauri hapa.
Unakuja kutusajilia.
Mwandishi ushauri.
Rwanda sasa hivi haiwezi kuipiku Bongo kwa mpira. Nenda Kenya, nenda wapi? Sawa eh? Hawezi kuikuta Bongo kwa mpira. Wachezaji tunaowataka sisi, sajili mchezaji kutoka Senegali, sajili mchezaji kutoka I mean Ivory Coast, sajili mchezaji kutoka Egypt.
Yes.
Sawa, hatujawanyima wazungu. Hii ni Bongo, hii ni Afrika, hii ni Afrika. Ukimwamsha Mzee Nyerere hapo hivi anakuambia this is Africa, not Tanzania, this is Africa. Kwa hiyo wachukua wachezaji kutoka mataifa yaliyoendelea kisoka kusudi tuweze kucompete, sio Al Ahly siku hizi naye amepwaya, ili tuweze kucompete na kina Mamelodi Sundowns, ndio timu inayohit sasa hivi Afrika. Ndio uje kucompete na Morocco ambaye sasa hivi ligi ya Afrika inashikiliwa na Morocco, sio timu nyingine ya dunia sasa hivi au Afrika. Morocco ndio inaishikilia soka letu la Afrika. Tuchukue wachezaji kutoka zile timu na tusichukue wachezaji wa kuachwa. Tuchukue wachezaji ambao tunaweza kuchukua pesa tukailipa na tukapata nini? Usajili mzuri. Unachukua milioni 300 weka, unachukua milioni 400 weka, hata kuchukua milioni 100 ni yupo ulishasikia Bongo amesajiliwa zaidi ya milioni 150? Nani? Niambie mimi hapa hivi naitwa Mr.
Kwa hiyo tumalize sasa, pengine umoja unatakiwa ufanyike.
KB. Umoja kuanzia mashabiki uje wachezaji hadi uongozi unahitajika.
Unahitajika. Kwa ndio mmekosa tu hicho kwa sasa hivi.
Unahitajika. Hicho kitu ndio kimetukosa. Na hata na hivyo vitu vyote vinaletwa na nini? Ni leadership. Sisi mashabiki atakayetuongoza ni uongozi wa juu.
Yes.
Sasa basi ili waweze kutupata sisi mashabiki, issue ya kwanza viongozi kuanzia Mo Dewji njoo na huku chini. Hebu wajaribu kuungana, watembelee matawi, hata kama watashindwa kufika kwetu kule Ngoro ambako hatuna bado tawi, bado hawajaja kutufungulia tawi letu, tunaumia ujue. Ujue tunaumia ni Ngorongoro Loliondo kule Sabunge kwa babu kule, kama nakupata kwa babu kule. Hata kama bado hajatufikia, waje, unasikia, waje, hebu watembelee kila matawi wapate maoni au ushauri wa matawi.
Ushauri. Ushauri dakika mbili. Ushauri.
This is Simba, we still love Simba. Hata kama tumepigwa au hata kama tumedraw, Simba bado yetu.
Kwanza. Ushauri hapa.
Ushauri kwanza. Ushauri.
Mimi ni shabiki wa
Mimi niishi hapo.
Si hapo ndugu yangu.
Simba kutoka zamani sana.
Goro.
Good.
Goro moja.
Kutoka muda mrefu sana. Nachoomba mimi, nilifuatilia mechi ya Simba na EF. Nilifurahi kweli. Tulifunga moja, wakarudisha. Tukapiga la pili tukachukua point. Nilifurahi kutoka pale. Baadaye tujipange sasa. Baadaye tujipange sisi kama benchi la ufundi. Tukajua kwamba tutashinda mechi ya watani. Tukapigwa mkono. Mjomba nimeumia. Babu mimi nilikotoka mimi hapa. Nimetoka Ngorongoro kuja kuangalia mpira wa Simba. Dini ya Simba na Namungo. Nachosikitika, nasikitika kitu kimoja sana. Watoto hawa mwanangu, imekuwa ni aibu. Aibu kubwa. Timu ya Namungo ni timu ndogo sana. Ni timu ndogo sana. Sasa inatupelekea sisi kama mashabiki kuwa na hofu. Nachoomba mimi kama shabiki kwa maoni yangu mimi, Mohamed Dewji, huyu msema Nungu huyu apishe. Ukijaribu kufuatilia siku ya leo tarehe 9 leo, mashabiki wote wa Simba walai mimi siwezi kusema kitu kibaya kwa Manungu, hawamtaki. We ni shahidi. Na mimi kama mwana Ngorongoro ambao naifuatilia Simba damdamu. Na ndomba hii ije si 40,000 mno. 40,000. Angalia usi huo. Lakini tunacheza nini? 1-1. Si kweli. Na Mungu tulikuwa tumpige 3-0. Lakini tunatoka 1-1, 1-1. Na nyumbani hapa.
Nyumbani.
Je, tukienda kwao? Je, tukienda kwao? Tutachezea. Halafu kitu kingine, uwanjani leo tulikuwa watu zaidi hatufiki hata 4,000. Wana Simba, yani wana Simba sisi mashabiki tunajasaga kwa Mkapa
Chache sana.
Na hiyo tuna escape team uwanja wa Uhuru.
wenyewe. Hadi watani wetu tunawapenda, maana ni mpira huu unadunda babu. Wanaona aibu. Wanakuta ni nyekundu tupu. Sasa hivi ni kijani babu. Tunaikataa. Namwambia Mo, mimi kijani tunaikataa. Tunataka tuendelee kujaza nini? Uwanja. Hivyo sasa hawa wachezaji ambao wamezidisha umri, wakina Boko, wakina Saido, wakina Onana bana kacheza kipindi cha kwanza mwanangu. Kilichoniuma leo. Kipindi cha kwanza amecheza mwanangu hakuna matunda. Mpira huo labda kikimbia offside. Sasa mambo gani hayo? Tumekutuma ende kule kwenye offside. Nacho mshauri benchi la ufundi.
Tunalipo kabisa hela kabisa.
Lifunjwe. Lifunjwe kabisa, lifunjwe, wakae chini wafunjwe. Mo angalie, tunaomba wachezaji wenye umri kuanzia miaka 18 kuendelea mpaka 22. Umenielewa?
Wafie timu.
Yani feka hata mkandaji yule mkandaji yule mwanangu yule mkandaji yule damdamu yule kweli.
Kama Kibu Dennis, kama Kibu. Kama mkandaji.
Kama chuga tunamkubali sana. Tunamkubali sana Kibu. Miliki wakilisha.
Yule mwanangu nikimpata nampeleka
Shera.
Wewe ameshamaliza mwanangu.
mpaka nyumbani. Yule mwanangu nikimpata nampeleka mpaka nyumbani.
Shamaliza hivyo.
Kibu nikiona naye nampeleka mpaka nyumbani.